Vya Railway Njoro, mchezo wa ufunguzi kati ya Kaloleni dhidi ya Mosikisa. Mchezo umemalizika kwa kutoshana nguvu goli 1-1, mchezo ambao umependwa kweli kweli na ulikuwa ni mchezo wa kiufundi kweli kweli, lakini pia umekuwa ni mchezo ambao umeshuhudia magolikipa wawili ambao wameshawahi kuhudumu kwenye timu ambazo zilikuwa zinashiriki NBC Premier League, tukiwa na golikipa kutoka Mosikisa, lakini pia tukiwa na golikipa kutoka Kaloleni. Tuanze na wewe kwanza, hongera sana kwa mchezo mzuri.
Asante, asante.
Umekuwa ni moja kati ya burudani kubwa sana katika mchezo huu kwa namna ambavyo umeweza kuperform. Cha kwanza, unazungumziaje michuano ya Zuberi Cup?
Na ni mizuri, michezo ya Zuberi Cup ni mizuri, nimeona furaha za mashabiki kwa kuwanyanyua. Yani nimeenjoy.
Yeah, sasa umetoka kwenye ligi kuu Tanzania bara, ulikuwa ukicheza kwenye klabu ya Polisi Tanzania, imeshuka daraja, lakini sasa hivi uko Mosikisa. Kwa upande wako wewe, ni kitu kipi ambacho unaweza kuzungumzia kutokana na experience ambayo umeipata kupitia NBC Premier League na sasa hivi uko katika upande wa Zuberi Cup?
Mi kwanza nikukate kauli kwamba mi ni mchezaji wa Polisi. Mimi ni mchezaji wa Polisi mpaka nakufa. Yaani hawezi niacha kwa sababu mimi ni askari polisi na siwezi ondoka, nitahudumu timu ya Polisi mpaka basi. Mosikisa ni timu yangu ambayo nimetoka nayo kipindi niko kwenye akademi yao kabla ya kwenda Polisi. Ila leo nimewahudumu kwa sababu ni wa kwangu. Polisi na Mosikisa wote ni wangu na nitafanya kazi pote pote.
Umezungumza vizuri. Vipi mchezo kwa upande wako kwa siku ya leo? Mmetoshana nguvu na Kaloleni ambao ni bingwa mtetezi wa Zuberi Cup.
Mimi ndo mara ya kwanza kucheza mashindano kama haya. Kwa hiyo nimeona kwamba mashindano ni mazuri, ndio maana watu wametoshana nguvu.
Asante sana.
Shukrani.
Tuko na mwenzako pia hapa. Ehe, moja kati ya magolikipa ambao ameshawahi kuhudumu pia katika upande wa NBC Premier League, atajitambulisha hapa, lakini pia kwa siku ya leo ameweza kufanya vizuri kweli kweli. Jitambulishe.
Naitwa Arnold Masawe, mchezaji wa Kaloleni, former Mwadui Football Club.
Bana, ulikuwa ni mchezaji wa Mwadui Sport Club na imeshuka, lakini sasa hivi bado unaendelea na masuala mazima ya mpira na uko katika timu ya Kaloleni. Utofauti mkubwa labda unaona ni upi sana?
Hakuna tofauti, lakini ni changamoto tu. Changamoto tu ndogo ndogo, lakini hakuna tofauti kule na huku.
Yes, hakuna tofauti kule na huku. Kwa mchezo wa leo unauzungumziaje kuanzia uchezeshaji mpaka jinsi ambavyo mmetoshana nguvu nyinyi na Mosikisa?
Kwanza kabisa tunamshukuru Zuberi kwa kuandalia vitu kama hivi, sababu Moshi mashindano kama makubwa kama haya ni mara moja moja kwa mwaka. Kwa hiyo tunamshukuru, mashindano mazuri, uamuzi mzuri, timu nzuri. Mungu amsaidie.
Pamoja sana.
Asante.
Sisi imekuwa ni nafasi yetu kwa ajili ya kuwapa exposure wachezaji ambao ni wadogo wa miaka 16, 17 ambao wameonyesha soka safi sana. Na kwa sababu ya platform ambayo tuko nayo unaweza kumuona Masapta. Masapta tulianza naye au Christopher tulianza naye tangu kwa Kitayosa, baadaye tukahamia Mosikisa na leo yuko Polisi Tanzania. Hapa ninavyokueleza kuna mashindano ya under 20 yanaanza, tuna wachezaji Kagera, tuna wachezaji Simba na Yanga, tuna mchezaji pia Azam, tuna wachezaji pia Singida Big Stars. Kwa hii kwetu sisi ni platform ambayo tunataka tuwape vijana. Hatujalishi kwamba tunataka ubingwa, tunataka waende wakatesti zile filosofia ambazo tumewafundisha, na through that tunaona kuna makocha, kuna watu mbalimbali ambao wanatazama. Mwisho wa siku watu wamekuja wanatoa feedback nzuri, na huwezi jua simu inaweza ikapigwa muda wote, kijana akapata fursa.
Safi. Na kwa nyinyi ambavyo mashindano leo mmeyaona na ikiwa ni mara yenu ya kwanza, vipi uwezo wa kuchukua ubingwa upo?
Kila mchezo kwetu sisi ni hatua, kwa sababu niseme tu kwamba tuna wachezaji ambao wameandaliwa vizuri kimbinu. Tuna changamoto kidogo mbili tatu za fiziki, kwa sababu wachezaji ambao tunakutana nao wana fiziki kubwa kuliko wachezaji wetu kutokana na umri wao, lakini sisi tutajaribu kushindana zaidi kwenye upande wa kimbinu. Kwa hiyo tutaweza kufanya mbinu kubwa. Mwalimu wetu ana uwezo sana wa kimbinu, kama unavyoona kila mchezo ulivyokuwa ukienda tulikuwa tunabadilika kuendana na mpinzani anavyokwenda, na kama unavyoona dakika za mwisho mpinzani alikuwa amepotea kabisa. Na kwa hiyo sisi ambavyo kitu tutakachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunaenda kucompete tactically, kuhakikisha kwamba timu yangu inaweza kuvuka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. So mchezo huu umekufa, tunaenda kuangalia tena mchezo mwingine, mpinzani wetu tutapata nafasi ya kumuona na tutakuja tena mahali hapa kuonyesha soka safi ambalo linaweza kupatikana tu katika academy.
Asante sana.
Asante.
Kocha wa Mosikisa na sasa hivi niko na kocha wa Kaloleni hapa ambao wao ni mabingwa watetezi wa Zuberi Cup Tournament kwa mwaka 2022. Sasa hivi ni mwaka 2023, mmeanza mchezo wa kwanza kwa draw na Mosikisa ya 1-1. Kocha, kwa upande wako umeuonaje mchezo?
Kwa upande wangu kwanza mchezo ulikuwa ni mzuri kwa sababu unajua timu ya Moshikisa ni miongoni mwa timu nzuri. Kwa hiyo unajua pia sisi kama mabingwa siku zote ukija kucheza na timu yoyote ile inakuwa inajiandaa vizuri. Kwa hiyo kwetu sio mbaya kwa sababu tumeanza hivyo, lakini naamini mambo mazuri yanakuja.
Mambo mazuri yanakuja. Umekuwa ni mchezo ambao umebadilishana katika kutawaliana mchezo. Kipindi cha kwanza mlitawala sana, kipindi cha pili Mosikisa kama wakachukua sana. Labda katika namna ambavyo mchezo ulikuwa unaenda na jinsi ambavyo umeona game ya leo ilivyokaa, kwa upande wako unaweza kuzungumziaje mchezo, lakini pia kwenye game ijayo labda unatarajia kufanya nini?
Ni kweli kabisa kipindi cha kwanza tulitawala mchezo, tulipata nafasi nyingi sana za kuweza kuongoza, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tulipata goli moja. Mwisho wa siku kipindi kilibadilika, kipindi cha pili nao walicheza kwa sababu kidogo kwa upande wa katikati walitumiliki kidogo, lakini haikuwa mbaya kwa sababu tuliendelea kushambulia kama kawaida, lakini ni kukosa bahati tu ndo ambacho kilitukosti.
Vipi mwaka huu tunatetea ubingwa wetu huu ambao tuko nao Zuberi Cup Tournament ama inakuwa vipi?
Sisi ni mabingwa na always tuko hivyo na tumejipanga kwa namna hiyo. Sisi ubingwa uko pale pale. Naamini lazima tuchukue ubingwa kama kawaida.
Asante sana.
Nashukuru.